Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninataka tujifunze kwa habari ya nguvu ya kibali. Nguvu ya kibali. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya kibali, kwa habari ya kupata kibali mbele za Mungu, lakini kupata kibali mbele za watu. Sasa tukiangalia kibali kimeongelewa sehemu mbalimbali. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21, Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Akampa kibali. Kwa Yusufu akakubalika machoni pa mkuu wa gereza. Kwa mkuu wa gereza akaanza kumuona Yusufu katika mtazamo wa kibali, kwamba amepata kibali. Lakini tunaona ukisoma Biblia utaona maandiko yanasema kama nimepata kibali machoni pako Bwana. Unaona, ikiwa nimepata kibali machoni pako. Hiyo kauli imekuwa ikizungumzwa mara kwa mara, hata kwenye ile Mwanzo sura 47:29 anasema siku za kufa kwake Israeli zilipokaribia, akamwita mwanawe Yusufu akamwambia, kama nimeona kibali machoni pako, weka mkono wako chini ya paja langu, ukanifanyie rehema na kweli, na kusii usinizike katika Misri. Unakuta kibali, neno kama nimepata kibali. Kwa hiyo tunaona jambo lolote, ukiona maandiko yanaeleza kama nimepata kibali. Ukisoma hata ile Kutoka ile sura ya 13 mstari wa 3, maandiko yanasema Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Walipata kibali. Tunaona maandiko yanaeleza sehemu nyingi sana kwa habari ya kibali. Kibali. Sehemu nyingine ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 32 mstari wa 5, wakasema kama tumepata kibali mbele za macho yako, sisi watumishi wako, na tupewe nchi hii ili iwe milki yetu, usituvushe mto wa Jordan. Usituvushe mto wa Jordan. Hawa ni wale ambao walikuwa wakiomba milki pale kabla ya kuvuka mto wa Jordan. Wale baadhi ya wana wa Israeli walikuwa wakiomba milki, lakini wakauliza kama tumepata kibali. Kama tumepata kibali. Sasa tukirudi tukaangalia kibali cha Yusufu tuliposoma pale Mwanzo ya kwamba alienda kupata kibali kwa mkuu wa gereza. Halafu ghafla Yusufu akaanza kuwa kiongozi nje ya utaratibu. Yaani tunajua kabisa ya kwamba kuna vitu ambavyo mtu anapata kutokana na utaratibu uliopo. Anaongezewa cheo kutokana amefanya miaka 5 kazini. Utaratibu unasema mtu akifanya kazi miaka 5 aongezewe mshahara. Kwa ameongezewa kutokana na kukaa kwake miaka 5. Ile sio kibali, ile sio kibali. Lakini kibali ni pale ambapo miaka 5 haijafika, lakini viongozi na wanaohusika na kuongeza mishahara wanasema na tumuongezee huyu mshahara. Hicho ndicho kibali. Kwa hiyo tunaona kabisa Yusufu alipata kibali machoni pa mkuu wa gereza, akaanza kuwa kiongozi wakati bado wakati wa yeye kuwa kiongozi haujafika. Tunaona pia Yusufu akaendelea kupata kibali machoni pa Farao. Kwa tunapoongelea kibali ni hali ya kukubalika. Hali ya kukubalika. Kwa hiyo ukikosa kibali, watu wanaanza kuuliza utaratibu. Huyu mtu kwa nini aongezewe cheo? Kwani utaratibu unasemaje? Ujue huyu mtu amekosa kibali. Huyu mtu kwa nini apewe hiki kitu bure? Kwani utaratibu unasemaje? Kwamba watu wanataka kujua utaratibu. Kwa hiyo tunaposema umepata kibali, kibali ni unapata vitu nje ya utaratibu. Mtu akapata kibali wakati kuna mfanyabiashara mmoja, ni mtoto wangu wa kiroho, huwa anasema kitu kimoja mara kwa mara. Anasema ya kwamba eneo analolifanyia kazi bidhaa ni moja, ni moja, ila maduka ni mbalimbali. Kwa hapo yategemeana na kibali chako. Unapata kibali machoni pa wateja kiasi gani, lakini bidhaa ni ile ile, ubora ni ule ule, kiwanda ni kile kile, lakini tunatafuta kibali. Kwa yule mwenye kibali ndio atakayeuza, kwamba bidhaa ni moja.
Tunataka kujua kwa habari ya kibali. Unajua kabisa ya kwamba huyu mtu amepata kibali machoni pa Bwana, kwamba atapata vitu nje ya utaratibu. Ukikosa kibali, tayari utaratibu unavutwa mezani. Tunauliza, kwani utaratibu unasemaje? Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba hata mfano mzuri wa kibali, wana wa Israeli walipokuwa wakitolewa, ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona Yakobo analetwa na Yusufu Misri kutokana na njaa iliyokuwa ikiendelea mahali hapo walipokuwa wakiishi Kanaani. Unakuta wanaletwa Misri. Halafu kwa kuwa aliyekuwa anahusika na masuala ya chakula alikuwa ni Yusufu ambaye ni ndugu yao, wakapata kibali hata kwa Farao, kwa sababu kibali hicho walichokipata ni kwa sababu Yusufu alikuwepo. Farao wakapata kibali kwa Farao. Kwa hiyo familia yote ya Yakobo ikahama, ikaja ikapewa eneo moja linaitwa Gosheni, wakakaa hapo. Na mahali hapo wakachunga ng'ombe zao, wakakaa kwa furaha na kwa amani, kwa sababu walipata kibali machoni pa mfalme, na mfalme aliwaambia wachague chochote. Sasa tunaona mbele huko Biblia inaeleza kwa habari ya kwamba akatokea Farao, kwa sababu Farao ni cheo kama rais. Akatokea Farao asiyemjua Yusufu, kwa sababu Farao wa kwanza akafa, Yusufu akafa, lakini wana wa Israeli bado wapo Gosheni. Amesema hivi, akatokea Farao asiyemjua Yusufu. Wana wa Israeli wakakosa kibali, kwa sababu wakawa watumwa, na wakati kabla yao walikuwa ni watu wa thamani. Kwa hiyo mbele ya Farao huyu asiyemjua Yusufu, asiyejua historia wala asiyefuatilia historia, mbele yake hawa watu hawakuwa kitu tena. Kwa hiyo ikabidi wawe watumwa. Kwa hiyo mahali popote unapokosa kibali unakuwa mtumwa. Mahali unapokosa kibali thamani yako inapotea. Na ndio maana ukuta mtu alipokosa kibali kwa mme wake, ghafla mme wake akaanza mateso, akaanza kumtesa. Ulipokosa kibali kwa mke wako, mke wako akaanza kukudharau. Ulipokosa kibali kwa wafanyakazi wenzako, wafanyakazi wenzako wakaanza kukukataa. Ulipokosa kibali kwa watu unaowaongoza, wakaanza kutafuta kiongozi mwingine. Unapokosa kibali unapoteza nafasi. Unapopoteza kibali watu wanaanza kutafuta uhalali. Lakini ukiwa na kibali watu hawaangalii uhalali. Watu kibali huwa kinatoa uhalali. Ni maombi yangu asubuhi ya leo kwamba Mungu akupe kibali kwenye biashara yako, ukapate kibali. Ndio maana ukuta watu wanasema mimi napenda kununua lile duka, yule mama bwana ama yule baba bwana, mimi napendaga tu kununua pale, yaani sijajua, lakini napendaga kununua pale. Issue sio kwamba unapendaga, issue ni kibali alichonacho mwenye duka. Mimi napendaga, yaani huyu mtoto mimi nampenda tu, nampenda tu vile alivyo, nampenda. Hakuna cha vile alivyo, ni kibali alicho nacho. Mungu akupe kibali mahali unapofanyia kazi. Mungu akupe kibali ofisini kwako. Mungu akupe kibali kwa wafanyakazi wako. Mungu akupe kibali kwa mume wako. Mungu akupe kibali kwa mke wako. Mungu akupe kibali kwa majirani wako. Kama umekosa kibali, hata ukawapa chakula majirani watakudharau. Kama umekosa kibali, hata ukatenda wema, wema hautajulikana. Lakini unapopata kibali, chochote utakachokifanya kinasikika kwa sauti kubwa. Chochote utakachokiongea unasikiwa. Ni kama vile mtu anayepata kibali machoni pa watu, halafu anaanza kuongea, watu wanamuelewa, watu wanasema ehe, watu wanatingisha na vichwa, watu wanajua kabisa anayeongea ni mtu mwenye ufahamu. Lakini ukikosa kibali, hata uende na pointi nzito, watu hawaangalii elimu yako. Ndio kwanza watabeza, watasema hizi elimu za siku hizi hizi, hebu angalia mtu mwenye ana elimu, angalia anachokiongea. Na wakati wewe unaongea vitu vya maana, lakini umepoteza kibali. Kwa kibali ni kitu muhimu sana. Unapokosa kibali, mambo hayawezi kwenda. Kuna nyakati unaweza kadhani ya kwamba mbona mimi na uwezo mkubwa. Uwezo si kitu kama mbele yako hauna kibali. Unaweza ukawa hauna uwezo na ukapata kibali. Tunaona Yusufu alipata kibali, sio kwamba alikuwa na uwezo, ila kibali cha Bwana. Biblia inasema hivi, alipata kibali machoni pa Bwana.
Halafu akapata kibali pia machoni pa Potifa. Yaani unapopata kibali machoni pa Bwana, Mungu anakupa kibali kwenye kazi ya mikono yako. Unapopata kibali machoni pa Bwana, Mungu anakupa kibali kwa mwenza wako. Unapopata kibali machoni pa Bwana, Mungu anakupa kibali kazini unakofanyia. Watu wanaanza kuona nafasi yako, watu wanaanza kuona umuhimu wako. Watu wanaanza kukatalia likizo, usiende likizo. Kwa sababu gani? Wanaona ukiondoka kuna mambo hayataenda, kwa sababu umepata kibali. Ukikosa kibali, hata ukisema unatishia na hama, mniongezee mshahara sivyo naondoka, wanakuambia na sisi tulikuwa tuna mpango wa kutoongeza mkataba, ondoka, kwa sababu umekosa kibali. Lakini ukipata kibali, mkataba inasainiwa upya. Nilikuwa naomba na mtoto wangu mmoja wiki kama moja mbili zilizopita, akaniambia kwamba mkataba umeisha, mkataba umeisha na tumeambiwa ya kwamba mradi ule hautaendelea tena, lakini hata ukiendelea basi kuna namna watafanya usahili mpya. Sasa baada ya muda mradi ukaendelea, lakini hatihati za wao kuendelea zikawa ni ngumu, na kila wakienda kuwauliza, jamani, kwenye huu mradi tunaendelea ama, wanakuwa hawana majibu yaliyosimama. Nikaambia njoo tuombe. Nikasema, Baba, ninamvisha kibali mtoto wako huyu, namvisha kibali. Alafu nikaambia tulia, wala usihangaike, tulia, usiwaulizie kitu, tulia. Hata masaa hayakupita masaa mengi, anishuhudia, ambia Baba, baada ya yale maombi ya kibali wamenipigia simu akasema mimi nimechaguliwa. Yani mimi, sio wote, mimi. Anaeleza kwamba yeye amechaguliwa. Kwa nini achaguliwe yeye na wenzake wasichaguliwe? Ni nini kilichotokea baada ya kuomba kibali? Jina lako linaweza lisisikike machoni pa watu, jina lako linaweza lisitambulike, lakini ukipata kibali jina lako linatambulika. Nafasi yako unaweza ukaona ni ya kawaida, kila siku uko kwenye mshahara ule ule, biashara iko pale pale, lakini nataka tuombe kibali machoni pa Bwana leo, na utaona kwamba baada ya kibali nini kitatokea. Watu wataanza kuona umuhimu wako, watu wataanza kuona uzuri wa bidhaa zako, watu wataanza kukuona umuhimu wako hata kwenye familia. Ukikosa kibali, hata ukisoma watu wanaanza kuiponda elimu yako. Ukikosa kibali, hata ukawa na chochote, hata ukawa na anointing, watu wanaanza kuona kama hamna kitu hapa. Issue ni kibali. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Mungu aliye hai kibali machoni pako. Ninaomba e Bwana kibali machoni pa watu wako, e Mungu wangu. Ninaomba Roho Bwana, watu wangu wanaokusikia wewe e Bwana, watu wako hawa ambao Mungu ulioniitia kwa ajili yao, Roho Bwana, ninauliza kibali machoni pao. Mungu aliye hai, wakapata kibali machoni pako, lakini wapate kibali machoni pa wenza wao, wapate kibali machoni pa kazi zao, wapate kibali machoni pa mabosi wao, wapate kibali kwenye biashara zao, wapate kibali e Bwana waingiapo na watokapo, wapate kibali hata kwa majirani zao. Baba, asante kwa maana unaachilia kibali. Roho Bwana, hali ya kukubalika kama vile ambavyo Yusufu alikubalika nyumbani mwa Potifa. Mungu aliachilia kibali cha mtoto wako huyu nyumbani mahali anapofanyia kazi, kama ulivyompa kibali Yusufu kwa mkuu wa gereza. Roho Bwana, ninaomba ukampe kibali mtoto wako huyu kwa familia yake, kwa ndoa yake na mahusiano yake. Baba, ninauliza kibali kwenye kila kazi ya mikono yake, mahali atakapoweka mkono wake akabarikiwe. Natangaza baraka, natangaza neema kwa kibali ambacho Bwana anakupa asubuhi ya leo. Mahali unapoenda kufanya kazi kwenye biashara yako, mahali ulipoajiliwa, Bwana akakupe kibali, ukapate kibali kwa wateja, ukapate kibali kwa wafanyakazi wenzako, ukapate kibali kwa bosi wako, ukapate kibali kwa mme wako na mke wako, ukapate kibali kwa mchumba wako, ukapate kibali mahali popote utakapoingia siku ya leo, upate neema machoni pa Bwana, biashara yako ikapate kibali katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema hiyo, asante kwa rehema, sifa na heshima ni vyako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, Bwana akupe kibali. Basi utashika sadaka yako njema kuikamilisha ibada hii, na ibada hii ya kibali, hiyo sadaka yako itaenda kupiga kelele kukupa kibali.
Yamkini umeomba kazi, umetafuta kazi, umekosa. Yamkini kuna namna ulikuwa unatamani vitu vyako fulani hivi. Kibali ndio kitakachofungua milango. Mungu wangu akubariki. Utashika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.